Kwamba hata katika bajeti ya mwaka 2023 2024 msisitizo mkubwa umetolewa kwenye kilimo cha majani bora. Sasa kazi ya utafiti tumeshaona kwamba jani hili ni bora. Kinachofuata ni uzalishaji wa haya majani bora, na kama mlivyosikiza Mheshimiwa Waziri anatamani kuona mbegu hizi za malisho bora zinaonekana na zinapatikana katika maduka yote ya pembejeo, kama ambavyo unaweza ukapata mbegu za mahindi, mbegu za mtama na mazao mengine. Sasa tunataka tuingize sokoni mbegu za majani bora ambayo kwa sasa hili jani kwa Kiingereza wanaita Cenchrus ciliaris, tumeona linafaa sana katika ukanda wa pwani. Kwa hiyo rai yetu kwa wafugaji ni leo kwanza waone eneo ambalo tumelima tuna eka 12, waweze kuona kwamba ni kilimo kinachowezekana kama ambavyo wanalima mazao mengine. Lakini cha pili ni kuzalisha mbegu za malisho haya ili tuweze kuzisambaza kwenye maduka, ikiwa ni hatua na jitihada za kuitikia wito wa mikakati ya serikali. Tunatarajia mpaka mwakani mbegu hizi zitakuwapo tayari zinapatikana sokoni, kwa sababu mwaka huu ni wa uoteshaji, tumechelewa kidogo mvua kuanza, lakini tuna imani mpaka mwakani mwezi kama huu tutakuwa na mbegu za kutosha madukani.
Kikubwa ambacho sisi tunahakikisha kwamba hao wafugaji wetu na kupitia mradi tuhakikishe kwamba wanazalisha malisho ambayo yataongeza tija, malisho ambayo yatakwenda kumsaidia yule ng'ombe aweze kuongeza wastani wa uzalishaji wa maziwa. Ukiangalia kwa sasa ng'ombe wengi wanazalisha maziwa chini ya lita 10, na target yetu katika huu mradi ni kwamba ng'ombe awe na uwezo wa kuzalisha hadi lita 20 kwa siku moja. Kwa hiyo tunaamini kupitia mradi huu na majani haya ambayo tumeyachagua leo yatawezesha ng'ombe mmoja angalau kuzalisha maziwa kufikia lita 20. Na lengo letu ni kuongeza uzalishaji, kwa sababu ukiangalia ndivyo sema hapo awali, ng'ombe mmoja hakuna, yani wafugaji ambao wanaweza kufikisha zaidi ya lita 10 kwa ng'ombe mmoja ni wachache sana. Na target ni kwamba tufikishe angalau, tufikie lengo ambalo tusema sasa ni uzalishaji wenye tija wa angalau zaidi kuanzia lita 15 mpaka 20 na kuendelea kwa siku kwa lita ng'ombe mmoja. Kwa hiyo kupitia elimu hii tunaamini kwamba tutafikia uzalishaji ambao ni zaidi ya lita 480,000 ambao kwa mwaka ambao tunazalisha hivi sasa, na tunaamini kabisa kwamba kwa uzalishaji huu tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha maziwa, na vile vile tutakuwa na uwezo mkubwa wa kusupply maziwa nje ya wilaya yetu na hata nje ya mkoa wetu, na vile vile hii itasaidia kuongeza kipato cha mfugaji mmoja mmoja na kuongeza mnyororo wa thamani mzima katika zao la mifugo. Vile vile tutaboresha maisha ya wafugaji, kwa sababu kama tutakuwa na uzalishaji wa maziwa katika kiwango kikubwa, ina maana mfugaji wetu atakuwa anakaa na atakuwa anahudumia mfugo ule kwa gharama ndogo, lakini atakuwa anapata kipato kikubwa.
Changamoto ya malisho ipo haswa wakati wa kiangazi, hata zile Guatemala zinakauka. Kwa hiyo ng'ombe hawezi kupata maziwa ambayo yanayotosheleza. Na pia wengi wao hatuna ng'ombe za maziwa, tuna ng'ombe za maziwa tuseme ya kunywa tu chai, lakini sio maziwa ya kupata fedha ya kuweza kumsaidia hata mwanafunzi. Hatujapata hizo ng'ombe za kiwango hicho. Ombi langu kwa serikali, tupatiwe ng'ombe bora pamoja na huu msaada, mafunzo tunaopewa na mbegu za majani kama tutanunua, lakini tukiwa na yule ng'ombe tutajibidisha. Nafikiri tutafika mahali hata tupate malengo, tuweze hata kuwezesha hata watoto wetu, familia zetu, wajukuu waweze kwenda shule.
Nimejifundisha vitu vingi sana katika mradi wa majani, lakini pia niombe sasa serikali yangu, na kabla ya kuiomba pia serikali nishukuru kwa jinsi ya kutuona kwamba wafugaji nao ni wadau katika maendeleo ya taifa.
Azam TV, burudani kwa wote.